Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, watazamaji wa Masjid Songea TV, kwa mara nyingine tena tumekutana katika kipindi cha darsa, darsa ambalo naendesha na Sheikh Nuhu bin Osman Gungulugwa, imamu mkuu wa Masjid Songea, msikiti ambao unapatikana jijini Dar es Salaam, maeneo ya Ulanga, mtaa wa Songea. Na jana tuliishia katika mambo ambayo kuacha swala, madhara ambayo yanapatikana katika kuacha swala. Inshallah, bila kupoteza muda, tumkaribishe shekhe aendelee na darsa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Qala al-muallifu rahimahullahu ta'ala anfa'na bi'ulumihi. Leo tuko katika babul janaizi, mlango wa janaza. Janaza kama itakavyokuja kuelezwa hapa ni jambo mashuhuri janaza, lakini kitakachozungumziwa hapa ni habari ya mtu kufa na kuzikwa. Hili imetangulizwa janaza kwa sababu imekushanya mambo yote hayo. Janaiza jamu janaza, ni jamu ya janaza. Wal janazati bi fathi jimi ismu lil mayiti. Janaiza, janaza kwa fataha ya jim, ja ismu lil mayiti ni jina la yule maiti. Maiti unaweza ukamwita janaza lugha. Wal jinazati ji bikasri jimi, kwa kisra ya jim, ismu linashi. Hii jinaza ni jina la lile nashi, nashi kile kitanda kinachobebewa yule maiti, alladhi ambacho yakunu alayhi almayit, huwa maiti humo, ndio inaitwa jinaza. Min jazanihi, inatokana na jazani, idha satarahu, anapostiriwa, ndio asili ya kuita hiyo. Wajamaahu, na akakushanywa akawekwa humo. Unaona hapo eh? Ndio neno janaza. Yustahabu dhikrul mauti, imependeza ni suna kukumbuka kifo, biqalbihi, kwa moyoni mwake, kila akikaa ajue kwamba mimi nitakufa hapa, mimi ninapita tu, asije akakaa yupo yupo tu yupo yupo tu, hapana. Wal ikitharu minhu, na kukithirisha hilo, kwa sababu ikiwa wewe jambo hili litakaa kichwani na unajua wewe hapa unapita, si utafanya maandalizi bwana, mimi huko nendako ninakujua, sikujui, sasa nijiandae hapa. Sio kukumbuka tu upo upo, unakumbuka mimi nitakufa upo upo. Maana ya kukumbuka kifo kuwa moyoni, utajiandaa na huko endako. Umefahamu hapo eh? An Abi Huraira radhiyallahu ta'ala anhu qala qala Rasulullah, Mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema, akthiru, kithirisheni dhikru hadha min ladhati, kukumbuka huyu mkata mazuri. Kithirisheni kukumbuka huyu anayokata mambo matamu. Yani anakusudia hapa almauto, kifo. Kifo kinakata mambo matamu. Unaweza ukajipangia mambo mazuri kabisa, mimi kesho nitaoa au nitaolewa, kesho nitafanya hiki, kesho nitafanya hiki, hujafika ushaondoka. Hadha mladhati. Kwa hiyo Mtume anasema kumbukeni sana hilo, Wa an Abi Sa'id al-Khudri, kutoka kwa Sa'id al-Khudri radhiallahu anhu qala dakhala Rasulullah, ameingia Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallama musallahu, akaingia kwenye mswala wake. Kanuni ilivyo nyumba ya Mtume sallama imegusana na msikiti, kwa hiyo akitoka huko anatokea hapa. Sasa alivyotoka hapa, faraa nasan, akawaona watu, kaannahum yatakasharuna, kana kwamba wamekithirisha kucheka. Yatakasharuna, wanacheka. Alivyotokezea msikitini mle, kawakuta watu wanacheka. Yatakasharuna maana yake yadhahakuna minal kathrat minal kashrat wa huwa dhuhurul asnani ani dhahiki, yani ile yatakasharuna ni kucheka ambako kuna kudhihiri meno, mpaka mtu anacheka meno ya konja wako msikitini. Sasa faqala, qala Mtume akasema sallallahu alaihi wasallama, amma innakum, ama hakika yenu nyinyi, lau akthartum dhikruha, lau akthartum, lau mngefanya wingi nyinyi, dhikru hadha min ladhati, kukumbuka mkata mambo matamu, la shaghalakum amma ara, wallahi yangekushughulikeni yale, yangekushughulisheni yale ambayo mimi ninayaona, mngeshughulika nayo, lakini hamna habari. Mtu yuko msikitini anacheka mpaka mkono anapiga huko, meno nje. Wakati wa Mtume salama huo anawalaumu, lau mngeleyajua, mngekumbuka nyinyi yule mkata mazuri, mkata mambo matamu, mngeshughulika nyinyi na yale ambayo mimi nayaona. Almautu, nayo ni kifo. Mtume salama kifo kiko hapa usoni kwake. Sasa na nyinyi ingekuwa hivyo, msingekuwa mnacheka namna hiyo msikitini humu. Kwa hiyo akasema fa akthiru min dhikri hadha min ladhati, kithirisheni kutaja huyu mkata mambo mazuri, huyu kifo. Fa innahu, hakika mambo yalivyo, lam yati ala alqabri yawmun illa takallama fihi, haifiki siku moja kuingizwa kaburini mtu isipokuwa kaburi husema. Pale mtu anapoingizwa kaburini mle anasemaje? Ana baitul ghurba, wewe ujue mimi ndio nyumba ya ugeni. Kama we ni mgeni, basi hapa ndo ugeni unao hapa. Wa ana baitul wahada, na mimi ndio nyumba ya upweke, uko peke yako hapa. Wa ana baitu turabi, na mimi ndio nyumba ya udongo hapa. Wa ana baitu dud, na mimi ndio nyumba ya wadudu. Utaliwa tu wewe. Kaburi ile ardhi inamwambia yule maiti. Sasa haya ni imani, sasa ndio wakubali haya, kwa sababu dhahiri yako huwezi kuona. Ni aina moja ya imani haya kukubali. Ukisema si kweli bwana, du, umemkadhibisha Mtume sallama. Qala Rasulullah, amesema Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallama, innamal qabru, hakika si vinginevyo kabri, raudhatun, ni bustani, min riyadhil janna, miongoni mwa bustani za peponi kaburi. Au hufratin, au ni shimo, min hufarin nari, miongoni mwa mashimo ya moto. Vipi? Inategemea wewe namna ulivyoishi hapo ulimwenguni. Ukiishi vibaya, ukiishi vizuri, kaburi itakuwa ni miongoni mwa bustani za pepo. Ukiishi vibaya, kaburi itakuwa miongoni mwa shimo ya moto. Sawa hapo eh?
Wal istidadu lahu bitaubati, na kufanya istidadi hicho kifo kukiandalia kwa toba. Sheti kila wakati wewe uwe unarejewa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, usio umekaa tu kama mnyama fulani hana habari, yeye anakula anafanyaje. Basi kila wakati ya Allah, kwa naomba stara ya Rabbi, ya Rabbi naomba stara, huku unafanya amali. Ani Barrai radhiallahu anhu qala kunna ma'a rasulillah, tulikuwa sisi pamoja na Mtume sallama fi janazati, katika janaiza, yani kaburini kule tulikwenda kuzika. Fajalasa ala shafirati alqabri, Mtume sallama akakaa mule pembezoni mwa ile kaburi. Fabaka, Mtume sallama akalia kweli kweli, hatta balla thara, mpaka mchanga ule ukapata machozi, umeloa. Thumma qala, kisha akasema, ya ikhwani, ndugu zangu, almithlu hadha, mfano huu, fa'iddu, jiandaeni kwa mfano huu. Mfano gani? Wa kulia. Unakumbuka kifo, sheti ulie. Unapoliona kaburi pale mwenzako anazikwa, sheti ulie. Sasa Mtume anasema ya ikhwani fa'iddu mithlu hadha mithlu hadha fa'iddu, mfano huu jiandaeni. Sasa sisi makaburini mle si kwamba tunalia, ile kuhuzunika hatuhuzuniki. Yaani tumefika mle mazogo ya aina mbalimbali. Hapa anazungumza pira, hapa anazungumza siasa, hapa anazungumza kitu gani sijui, hapa zogo tu kaburini. Lakini Mtume sallama alikaa akawa analia kutafakari hali halisi. Mtume sallallahu alaihi wasallam, wewe na mimi sasa sisi tusiwezi kulia, hatuwezi hata kuhuzunika pale makaburini, kukaa kimya, panazikwa. Kama yupo msemaji mmoja anasema, bwana tu anasikiliza, basi hiyo nayo pia ni ishara kwamba sisi kifo hakikutuathiri. Yaani unaona kama jambo la kawaida tu, nani kweli. Walmaridhu aula, mgonjwa kwa kujiandaa na toba ndio bora zaidi mtu akiwa anaumwa, kwa sababu maradhi ndio sababu ya kifo, na ingawaje kifo inaweza kutokea wakati wote, lakini yule anayeumwa yule zaidi, basi yeye ajiandae kwa toba. Wa yusannu iyadatu almaridhi, ni suna kumkagua mgonjwa almuslimi, aliye Muislamu, hatta alarmadi, hata yule mgonjwa wa macho. Unamsikia mwenzako katatizwa macho, anamfanyia tabu, unakwenda kumkagua. Wal aduwi, na adui yako unakwenda kumkagua. Al aduwu almuradu bihi man bainahu wa bainahu khusumatan dunwiya, yule ambaye kati yake na yeye ana mgogoro wa kidunia, umetatizana, sijui jambo gani, sijui hawasemi, sijui hawasemi vizuri, umemsikia anaumwa, basi kwenda kumkagua mwenzako, achana nalo hilo la ule mgogoro wenu. Waljari, na jirani yako kwenda kumkagua kama anaumwa. Walkafiri, na kafiri pia, in kana jara, ikiwa huyo kafiri ni jirani yako, unatakiwa kwenda kumzuru, kumkagua, anaumwa, umemsikia, basi hodi hodi bwana, bwana nani sijui Steven, naam bwana, vipi hali bwana? Ah, nzuri bwana, umeamkaje? Ah bwana, nimeamka vizuri bwana, nashukuru bwana. Oh, umekuja kuniangalia ndugu yangu, bwana. Mungu atakuponya bwana, inshallah bwana, nashukuru. Huyo unaondoka. Maneno umekwisha. Umepata thawabu. Au kariban, au ni nduguyo yule kafiri mwenyewe. Si tumechanganyika sisi? Tunao ndugu wengine makafiri tunao. Sasa usema yule si kafiri tu kivyake vyake. Wewe hujaelewa dini bado. Kivyake vyake vipi? Kivyake vyake. Yule hata akifa Gharama zote za mazishi unatakiwa utoe wewe, ni ndugu yako bwana, isipokuwa yale masala ya itikadi tu ndio utakuwa hushiriki, lakini labda inatakiwa sanda, sijui usafiri, sijui kitu gani kitu gani, unatoa. Uislamu usiokuwa na ilmu huo unaitwa wenye siasa kali, sijui siasa kali vipi? Kafiri mkubwa huyo, shiriki vyake na jamaa zake huko huko, jamaa zake wewe ndio jamaa zako. Tena kufanya hivyo ghiban, mara kwa mara, mara umekwenda kumtazama kule, umekaa huko, pengine kesho au masaa 4 5 6, unarudi hodi hodi, ndugu yako bwana, umeshindaje bwana? Ah, nimeshinda vizuri mzee wangu. Haya bwana, inshallah bwana. Au kesho yake unakwenda tena mara kwa mara. Wayukhaffifu, na akifika pale kwa yule mgonjwa atafanya wepesi kukaa, asikae kipindi. Afanye kama ufanye gumzo tena pale. Kwenda unamsalimia pale, vipi hali yako bwana, mzuri bwana, hali yako bwana vipi? Kama ana jambo ndugu yake kabisa wa karibu, bwana kuna hivi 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 hivi. Aha. Haya bwana, inshallah bwana. Haya basi, unamwombea dua pale, huyo unatoka. Kama ni nduguyo kabisa wa hapo wewe ndio unamuuguza, hapana, yule anayekuja. Hodi hodi humu bwana, huyu bwana vipi? Ah, hali yake si nzuri bwana, nataka nimuone. Haya. Unaingia ndani. Basi muda mfupi unatoka. Si vizuri kukaa karibu dakika 10 nzima 15. Wayukhafifu wayad'u lahu bil afia, na halafu atamuombea dua la kupona. Mungu atakumwonyesha inshallah bwana mzee, ndugu yangu. Inihtumilat hayatuhu, kama yapo matumaini ya uhai wake. Umemkuta anaongea na pengine anachekacheka hivi, pengine kakaa, basi naongea bwana, haya bwana, Mungu akutakuponya inshallah bwana, nafanya kazi jua pale, asante bwana, huyo anaondoka. Wa ila kama umemkuta wewe uhai wake hautumainiwi, yuko mahututi, ndio kauli ya leo, mahututi. Fayuraghibuhu fi tauba, atamraghibisha kwenye toba, arejee kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wal wasiyati, na usia, ausie. Wayuhassinu almaridhu, atafanya njema mgonjwa, dhanahu, dhana yake, billahi ta'ala, kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Asikate tamaa. Mtu anaumwa, hali yake si nzuri, alafu kila akikumbuka aliyoyafanya kule, alafu mimi ndio nishakwisha tena, Mungu atakwenda kunichoma mimi. Usiseme hivyo. Peleka kwa Mwenyezi Mungu maneno, Mungu bana atanisamehe inshallah madhambi yangu, kwani atamkera nini Allah subhanahu wa ta'ala? Mimi ndio kishanikamata tayari hapa, makosa yangu kwani amdhuru nini Allah? Kuwa na matumaini hayo kwamba utanusurika, usikate tamaa. Sasa mimi nishakwisha tayari sasa hapa. Nikifa basi mtu wa motoni. Sasa hilo pania uliyotenda hiyo unayajua vizuri uliyofanya. Haya. Lakini ndo tunaambiwa hivyo. Wayukrahu lahu shakwa, ni jambo lisiyopendeza kwa mgonjwa kulalamika. Kila ukienda tu, bwana umeamkaje? Bwana mimi leo bwana sikulala hata chembe, wallahi alazim, hivi hivi unavyoniona macho ndo hivi hivi. Isiwe hivyo. Au unamwambia huyo inamhusu nini? Wewe unaumia ni wewe. Bwana umeamkaje bwana? Walilahi hamdu bwana, nimeamka vizuri nashukuru Allah. Mkuja kunitembelea ndugu yangu nashukuru. Kama ugonjwa yule mwenzako anajua kwamba huyu hapa katatizika huyu. Lakini sasa mpaka unamueleza mimi bwana sikulala, sikufanyaje, hali bora hivi, sio vizuri. Watamanil mauti, na kutamani kufa. Ugonjwa huu bwana mimi bora nife. Ilikuwa tatizo kweli hili.
Natabika namna hii bwana, kufa sifi. Bila khaufi fitnatin, pasine kuhofia fitina, fi dini, katika dini. Kama anahofia fitina kwenye dini, basi kuomba kufa inafaa, lakini yako maneno ya kusema sio hayo, kusema ya Rabbi niondoe mimi. Atasemaje? Allahumma ahyini, e Mwenyezi Mungu niweke hai mimi, ma kanat alhayatu khairan li, muda wa kuwa uhai wangu ni kheri kwangu. Watawafani, na nifishe mimi, idha kanat alwafatu khairan li, ikiwa kifo kwangu ni kheri kwangu. Unasema hivyo kama mtihani umefika, ya Rabbi niweke hai ya Rabbi, ikiwa uhai wangu mimi utakuwa ni kheri kwangu, lakini ukiona ni shari kwangu bora uniue. Vizuri kusema hivyo. Wa ikrahuhu ala tanawuli dawai, na kumlazimisha mgonjwa kula dawa, wa taami, na chakula, si vizuri. Yukrahu, kinywa kimefunga mgonjwa mpaka mnatia kitu hapa kumbabajua mnyweshe dawa, hapana, sio sawa hiyo. Chakula hataki mgonjwa kula, kila mara akasema hapana, hapana, sina haja, sitaki, mwacheni. Kwa nini? An Uqba bin Amir al-Juhaini radhiyallahu anhu qala, Uqba anasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, anasema Mtume, la takrahu mardhakum ala ta'ami, msiwalazimishe wagonjwa wenu juu ya chakula, washarabi, na kinywaji, msilazimishe. Fa inna Allaha yut'imuhum wa yusqihum, kwani Mungu hawa anawalisha na wanawanywesha. Ndio mgonjwa anaweza kumwona akaa hata wiki hajala chochote, yupo tu hapo hapo. Yut'imuhum wa yusqihum. Sasa msilazimishe kiki kiki, mnachukua mpaka chuma naweka kinywani huko. Ifai. Kwani nyinyi huyo mgonjwa Mungu anamjua zaidi kuliko nyinyi. Nyinyi si wababaishaji tu, lakini huyo ndo anamuelewa vizuri sana. Wa idha hadarahu almautu, hadhara hiyo kwa kihudhuria kifo. Sasa kifo hicho, ulqiya ala shiqqihi alayman, atalazwa mgonjwa katika upande wa kulia. Fa in ta'adhara, na pakiwa uzito, fal aisaru, atalazwa kushoto. Wa illa, kama pia taabu hiyo, fa ala faqahu, atalazwa kichalichali. Wa wajhuhu, na uso wake, wa akhmasahu, na nyayo zake zile, lilqiblati, kielekee qibla. Kwa hiyo atalala hivi, miguu itakuwa huko, atalala kama hivyo, kichwa kitakuwa huko, miguu ataelekeza huko, alafu kichwa kinainuliwa hapa ili kielekee qibla. Wa yurfa'u ra'sahu bi shay'in, kitainuliwa kichwa chake kwa kitu. Wa yulaqinu, na atalakiniwa la ilaha illa Allah. Tamko hili la ilaha illa Allah, hajafa huyo kidogo, la ilaha illa Allah, mara kadakia naye la ilaha illa Allah, nasimama la ilaha illa Allah, mara anasema yale yale babu wangu narudia tena la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Akilishika ninyi mnasubiri sasa yule muuguzaji. Wala yulahu alayhi, hahimizwi hiyo la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Wala yuqalu lahu qul, wala haambiwi sema la ilaha illa Allah, kwa sababu iko hadithi litakalokuwa mwisho neno lake hilo la ilaha illa Allah dakhala aljanna. Sasa nyinyi mnafanya hilo ili aidake yule neno lake la mwisho, lakini kuna utaratibu wake, isiwe sema sema. Pengine mgonjwa anakoroma na huko anaongea kidogo, basi nyinyi la ilaha illa Allah tu moja tu, la ilaha illa Allah. Akilidaka yeye la ilaha illa Allah, La ilaha illa Allah, na nyamaza. La ilaha illa Allah, mara kisha kufa. Ufaulu. Sawa hapo. Wal afdalu, lilio bora, talqinu ghairi alwarithi, kumlakinia yule si warithi wake, asiyokuwa warithi wake. Yule ambaye yeye kwa yule marehemu si mrithi, ndio mzuri wa kumfanyia katika ndugu zake wale wale, ndio mzuri wa kumlakinia. Mfano kaka yake huyo marehemu ana watoto wake, ana baba zake na mama zake, wewe una urithi hapo? Mgonjwa, sio marehemu, mgonjwa. Nimesema marehemu eh? Nimekosea kidogo, maneno yamechanganyika kituo eh? Muda. Aha. Wal afdalu talqinu ghairi alwarithi, lilio bora kumlakinia yule mgonjwa ambayo hajafa, yule asiyokuwa mrithi wake. Nini hikima yake hapa? Isije yule mgonjwa akafikiri huyo ananihimiza mie nife anirithi, iondoke tuhuma hiyo. Atakuja yule ambaye si mrithi wake, kaka hivi, kaka yake yeye maiti huyo ana watoto wake, baba yake, mama yake, yule mrithi tena si mrithi? Basi huyo ndio akrab, tamlakinia pale huyo. Darasa inakuja, fa idha mata ghumidat ainahu, atakapokufa sasa taratibu zinakuja, ifanyejwe atakapokufa. Hayo yote wakati yuko hai na anauguzwa. Allahu rasulu alam. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ij'alna ilman nafi'a warzuqna fahma ilmi al-arifin واختم لنا بصالح أعمالنا برحمتك يا أرحم الراحمين. صل وسلم على سيدنا محمد وآله وسلم.
Mtazamaji wa Masjid Songea TV, tulikuwa tunaangalia darsa ambalo lilikuwa linaendeshwa na Sheikh Nuhu ibn Uthman Gungurugwa, imamu wa msikiti wa Songea, msikiti ambao unapatikana jijini Dar es Salaam, maeneo ya Ilala. Na leo Sheikh alikuwa anazungumzia salatu janaiz, swala ya janaiz. Inshallah tumefaidika alichotusemea shekhe. Kwa hiyo tuwe tunahudhuria madarasani kama hivi. Wengi wetu tulikuwa hatujui jinsi ya kuuguza mgonjwa. Yaani kama hivi anasema kwamba mtu anamtamkisha, anamlakinishia, sema tena, anamsisitiza sema, kumbe haitakikani kuwa hivyo. Inshallah tunamwomba Allah tabaraka wa taala atujalie ni wenye kusikia maneno ya haki na kuwafanyia kazi. Kwa nao ndugu zetu wakiongozwa na Shekhe Abubakar Amir, na mimi ni mtangazaji wako Mikdad bin Abdullah. Pana pamoja tutaonana wiki inayokuja. Wabillahi tawfik. Hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum assalam.